Katika kitabu cha Romans chapter 8 verse 28 imeandikwa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Umejua Mungu wetu ni wa ajabu. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu. Yaani kila kitu bora tu umpende, bora ufanye kazi pamoja ambayo kwa kusudi lake, itakufanyia mema, itakufanyia mazuri, kwa sababu wewe umekuwa wake. That's why the same Biblia inasema ya kwamba in Matthew ya kwamba mtoto hawezi lilia samaki akapewa nyoka, hawezi lilia mkate akapewa jiwe. So unapomuomba Mungu jambo akakupia the same same thing ile umemuomba, but lazima ukumbuke ya kwamba mambo ni mangapi? Matatu. Anaweza sema ndio, kwa sababu maybe hilo jambo ni la muhimu kufanyika. Anaweza sema la, kwa sababu amejua ya kwamba hilo jambo liko na kasoro mbele. Unaweza kuwa umeomba gari na kumbe ulifaa kupewa baiskeli. Mungu akakupea baiskeli kwanza. Hawezi kupea gari kwa sababu amejua kupea gari unaweza fanya ajali na ukufe hapo na hapo. So akakupea kulingana kiwango chako. Alafu anaweza sema ngoja, kwa sababu maybe unaweza kuwa ukiomba gari na kumbe wakati hujafika wa hilo gari. So atakwambia ngoja kwa sababu ya mafuta hizo vitu zingine hizo. Sasa kama kitu kama mafuta ukose na uko na gari, so lazima kwanza ujipange. That's why maombi ya Mungu inakuja in three way: either yes, no or wait. So wewe kama unamtrust Mungu, kama ukijua kwamba kuna majibu aina ngapi? Tatu.